Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Agosti 22 mwaka 2025, Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Bwana Christopher Myava kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Bwana Crispin Chalamila amehitimisha mafunzo ya siku 5 kwa maafisa wa TAKUKURU wanaohusika na uelimishaji umma kwa mikoa ya Mbeya, Njombe na Dodoma. Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa MESUMA uliopo jijini Dodoma kwa ushirikiano wa TAKUKURU na taasisi ya KONRAD ADENAUER STIFTUNG, yaani KAS, kupitia mradi wa TUUNGANE awamu ya pili. Akihitimisha mafunzo hayo kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bwana Myava amesisitiza yafuatayo.
Ni matumaini yangu kuwa mmeongeza maarifa katika maeneo hayo na kwamba wakati wa uelimishaji mtaongea lugha moja. Kama nilivyosema, wote tunafanya kazi ya elimu kwa umma, lakini unaweza kukuta tunaongea vitu tofauti. Kwa hiyo mafunzo yametufanya wote tuwe na msimamo mmoja na wote tuongee lugha moja kama tulivyoeleza. Kwa mfano, sitarajii kusikia mwezeshaji wa Dodoma anatoa ujumbe tofauti na mwezeshaji wa Njombe au Mbeya kuhusu swala moja. Vile vile mmekabidhiwa kitabu cha mwongozo ili kiwe nyenzo katika kutekeleza jukumu la uelimishaji umma. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi wakati mtakapohitajika kutoa elimu kwa hadhara yoyote ile. Tambueni hilo na mkumbuke kuwa tuna matarajio makubwa juu yenu, kwamba mtatumia maarifa mliyoyapata kuleta mabadiliko chanya katika jamii kupitia uelimishaji. Hakikisheni wananchi wanavifahamu vitendo vya rushwa katika uchaguzi na madhara yake ili waweze kuviepuka.
Akiongea baada ya kuhitimisha kwa mafunzo hayo, mratibu wa mradi wa TUUNGANE Bwana Damas Nderumaki alikuwa na haya ya kusema.
Tunashirikiana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa katika kujengeana uwezo, hasa wale ambao wanahusika na uelimishaji, kuelimisha jamii katika wilaya mbalimbali wanazotoka katika mikoa ambayo tumepanga, na tunatarajia kwamba maofisa hawa waliojengewa uwezo wanaenda kuwaelimisha jamii pamoja na viongozi wa serikali za mitaa kule ambako wanafanya kazi. Lakini shirika la KONRAD ADENAUER STIFTUNG kwa kushirikiana na TAKUKURU tumetengeneza mwongozo wa kuweza kuwawezesha kwenda kufanya kazi katika maeneo yanayohusika kwa ufanisi zaidi. Na tunatarajia kuendelea kufanya kazi na TAKUKURU kwa sababu tunataka tutengeneze Tanzania ambayo kwa kweli rushwa haipo. Tunatarajia kwamba tutapunguza kwa kiwango kikubwa cha rushwa kwa kushirikiana sio tu na KAS bali pamoja na taasisi nyingine kwa ajili ya kutengeneza Tanzania yetu iliyo bora.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wameeleza namna mafunzo hayo yalivyowanufaisha na matarajio yao ni nini.
Mafunzo haya yamekuwa ya msingi kweli, maana yamekuja kwa wakati mwafaka kwa nyakati tulizonazo ambazo zameniongezea ufahamu namna gani ya kufikisha uelimishaji wangu kwa yale makundi ambayo yanakusudiwa. Naamini baada ya kutoka hapa kazi yangu itakuwa bora na malengo ya taasisi yatafikiwa, maana nitayafikisha na nitafundisha kwa usahihi yale makusudi ya taasisi ambayo ni kuyahabarisha umma juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Na kwa namna pekee tumejifunza topiki nyingi kwa siku 5. Tuna topiki za namna gani ya kupambana na rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, lakini pia tumejifunza namna ya kuzingatia maadili sisi pamoja na wale ambao tunaenda kuelimisha katika maeneo yao mbalimbali. Lakini pia tumejifunza kwa undani zaidi namna ya kufuatilia utekelezaji wa miradi kwa programu inaitwa PETS. Kwa hiyo naamini nitaenda kuitumia hii programu niliyojifunza kwa maarifa haya niliyojifunza ili yaweze kuleta tija.
Tumeweza kupata elimu Kuhusiana na mikakati mbalimbali ya kupambana na kuzuia rushwa katika maeneo yetu, katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na hii elimu ambayo tumeipata kupitia mafunzo haya basi itatusaidia sisi wawezeshaji, hususan mimi katika jamii yangu kuelekea uchaguzi huu na kuenda kuweza kuwaelimisha wanajamii kuhusiana na madhara yatokanayo na rushwa, lakini vile vile kuweza kuwa mstari wa mbele katika kuipinga rushwa, kwani tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki na haitakiwi kabisa kuwepo katika nchi yetu. Tukiwa tunatengeneza nchi yetu ambayo haina rushwa kabisa, tunaomba washiriki wote pamoja na wananchi kwa ujumla tuweze kushirikiana katika mapambano haya. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.